Amani ni zawadi ya Mungu kwa ulimwengu, tena zawadi ya kwanza kabisa. Peace is the first God's gift to the world and the very first gift to us. Tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alikusudia amani itawale duniani, na hii inadhihirika wazi jinsi alivyopangilia uumbaji wake. Kila kitu alikiweka mahali pake. Vya angani aliviweka angani, vya nchi kavu akaviweka nchi kavu, vinavyoonekana vikaonekana, visivyoonekana akavificha. Lengo pawepo na amani katika uumbaji wake. Tunaisoma hiyo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 25, from Genesis chapter 1 verses 1 to 25. Pamoja na mpangilio huo mzuri, Mwenyezi Mungu akaamua kuanzisha taasisi muhimu kwa ajili ya kumsaidia kulinda mpangilio huo. Akamuumba mwanadamu katika sura na mfano wake. Hivyo pamoja na uzuri huo wa ulimwengu, hii taasisi ya mwanadamu aliyoiumba katika sura na mfano wake, alimpatia mwanadamu akili na utashi. Created man in his own image and likeness by giving him or her intellect and free will. Hivyo kazi kuu ya mwanadamu duniani, mimi na wewe, ni kutunza, kutiisha, kusimamia hii kazi nzuri ya Mungu ya uumbaji, kuhakikisha kuwa kila kitu kinabaki mahali pake na katika ubora wake. He created us in his own image and likeness by giving us intellect and will so that we supervise and develop this world in that beauty that intended from the beginning. Ndugu zangu, amani ni nini? What is peace? Amani ni mzao wa kwanza wa wazazi wawili, haki na wajibu. Msiniulize kati ya hao wawili nani baba na nani mama. Peace is the firstborn, and if you can say the only offspring of two parents. Rights and duties. Every human being is a person with rights and duties. Kila mtu ana haki na wajibu. Yaani, there is no sitting allowance without standing orders. There is no sitting allowance without standing orders. Hakuna haki bila wajibu. Pale mimi na wewe tunapokosa kutimiza wajibu wetu kwa nafasi zetu wenyewe, kwa familia zetu, jumuiya zetu, jamii zetu, kwa taifa letu na kadhalika, amani inatoweka. When you and I do not fulfill our duties in our own persons, in our own families, in our own communities, in our own countries, peace, peace, peace is lost. It's taken away. There is no peace when you and I don't fulfill our obligations, our duties. Pia mimi na wewe tunapokwamisha haki zetu au za wengine kwa kutotimiza wajibu zetu, amani inatoweka. And when you and I don't give proper rights to others, even to ourselves, there is no peace. Haki na wajibu vimeoana na mtoto wao pekee ni amani. The rights and responsibilities, when they marry, they give birth to peace. Viashiria vya uvunjifu wa amani vinaonekana pale haki inapotarakiana na wajibu. When rights divorce responsibility, then we have signs of losing our peace. Kwa mfano, kila mtu mwanadamu Ana wajibu wa kutunza mazingira na wakati huo huo ana haki ya kuishi. Mtu huyu huyu anapoamua kukata miti ovyo au kuchoma mbuga ovyo au kujenga mabondeni, anategemea nini? Ukame ukitawala au mafuriko yakizuka, je, amani itakuwepo? Maana kuna hatari ya kifo. We are responsible to keep our environment by not burning the bushes and grasslands unnecessarily, by not raising houses in valleys, in waterlogged areas. When drought comes, when floods come, we are in for it. Who is to bear the burden? It's you and I. Kila mtu ana wajibu wa kulinda ardhi yake, utu wake na wa wengine. Wakati huo huo ana haki ya kuheshimu, ya kuheshimiwa na kustahiwa. Je, mtu huyu huyu anapoamua kuutweza utu wake na utu wa wengine kwa kwenda kinyume na maadili ya kiutu, kwa kudai na kufanya kampeni za ndoa za jinsia moja, utoaji mimba na kadhalika, je, amani itakuwepo? Kwa kifupi kabisa, kiashiria kikuu cha uvunjifu wa amani ni mwanadamu kusahau au kupuuzia hadhi yake, thamani yake na wajibu wake kati ya viumbe wengine. Pale mwanadamu anapoanza kukengeuka na kuwa na kiburi cha akili na uvumbuzi wa kisayansi na kusahau kuwa uwezo huo asingeupata kama asingeupewa na Mungu. Kazi yetu ndugu zangu, na ndio mnayoifanya, tunawashukuru sana. Amani kwanza. Na ili amani iwe ya kwanza, lazima mimi na wewe kila siku tutafakari nafasi yangu katika nafsi yangu mwenyewe, katika familia yangu mwenyewe ni nini? Ni kutimiza wajibu wangu ili niweze kupata haki zangu. Ni kutimiza wajibu wangu ili ndugu yangu aweze kupata haki yake. If we do that, I tell you, peace will reign. Amani itafanyaje? Itatawala. Hivyo tujikumbushe wote ambao tumepata nafasi ya kuwa viongozi katika umoja huu, katika familia zetu, katika taifa letu, katika taasisi mbalimbali za kiserikali. Wengine wako hapa, wengine wamesema hii taasisi haitumii bunduki na nini. Panapohitajika bunduki, wanaoruhusiwa kuzitumia wapo. Kazi yetu ni kutoa nini? Taarifa. Lakini cha kwanza, mimi na wewe tusiwe chanzo cha uvunjifu wa amani, ili kutokana na maneno yetu na matendo yetu, basi sisi wenyewe tuwe wajumbe wa amani popote tunapojikuta. Kwa kifupi, you and I should be ambassadors of peace. Not only by taking the microphone like this, but through our conduct and behavior in our everyday today responsibilities. Namalizia kwa kusema, peace therefore should be founded on the order of truth, built according to justice, vivified and integrated by charity, and put into practice in freedom. Kwamba amani kwa hiyo inapaswa ijengwe juu ya mfumo wa ukweli, ujengwe kadiri ya haki na uimarishwe na ufungamanishwe na upendo na huruma na uwekwe katika matendo katika uhuru.